Wahamiaji haramu 21 raia wa Ethiopia, Bangladesh na Somalia wamekamatwa wakisafirishwa na Mtanzania mmoja katika mpaka wa Tunduma mkoani Songwe. Kutoka Songwe, Gabriel Kandonga ana taarifa zaidi.
Wale wahamiaji haramu, moja ni mama moja anajifanya kwamba yeye ni raia wa Tanzania, lakini na yeye tumembaini kwamba ni raia wa Somali. Tutampeleka mahakamani kwa kosa la kudanganya kwamba yeye ni raia wa Tanzania, kumbe ni raia wa Somali. Raia wa Ethiopia wako 16, raia wa Bangladesh wako wawili, raia wa Somali wako watatu na raia wa Tanzania ambao ni mtuhumiwa yuko mmoja.
Kamishna msaidizi wa uhamiaji, afisa uhamiaji mkoa wa Songwe Malcolm Mumwi amesema wahabishi hao watahojiwa kwa utaratibu maalum ili kujiridhisha na masuala ya kiusalama.
Kwa kweli wametutisha kwa sababu hasa wale ambao tuliwawekea mtego tukaenda kuwakamata kwenye gari. Kwa hiyo kwa sababu hatukujua kama wana silaha gani, na tunategemea kwamba hawa kabla kuwapeleka mahakamani tutawapeleka kwenye vyombo vyote vya ulinzi na usalama ili kila mtu awahoji.
Nimemhoji msafirishaji wa raia hao aliyejitambulisha kama Nasra Abdul ni namna gani aliweza kuwasafirisha.
Hapana ndugu yangu, tumekutana tu, lakini
Katika mazingira gani?
nimeona tu sehemu wamekusanyika ndo naenda basi, siwezi kuongea.
Wakazi wa mkoa wa Songwe wametilia mkazo idara ya uhamiaji kudhibiti uingiaji wa raia wa kigeni hasa katika maeneo mpakani na kusema.
Labda amefanya mauaji, anaweza kaingia hapa nchini, kuna akatuletea hata hayo mambo. Kwa sisi hapa hiyo inaweza katuletea madhara. Asilimia kubwa wahamiaji haramu kupitia maeneo ya mipakani.
Inatakiwa serikali itoe namna ya kuwaelimisha watu juu ya athari ya kuishi na watu wasio raia wa nchi hii ili waweze kuepukana na vitendo vya viovu vikiwepo vitendo vya ujambazi.
Kutoka hapa katika ofisi za uhamiaji mkoa wa Songwe, mimi ni Gabriel Kandonga, ITV.